The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Nimetumiwa ka message hapa.
Soma.
Hatia na Mwala.
Sema.
Mimi ni jamaa mpoa sana roho safi. Lakini nisaidieni. Bibi yangu aliniambia hajawahi kunywa pombe. Na yeye si mlevi. Na ni ukweli, anasema hajai muona amekunywa. Lakini juzi amemwambia ameenda chama. Akaingia kwa club. Akampata hapo wakiwa na mama wa chama. Kila mtu na chupa yake na glasi.
Hey, lakini ni chupa nini ya soda basi?
Chupa ya bia.
Akapata amekaa.
Wamekaa round table wanadiscuss mambo ya chama, lakini kila mtu ako na chupa yake na glasi. Na wanamimina, si ati wameweka tu.
Oh, God.
Sasa anauliza,
Afanye nini?
Nimfukuze sababu ya kunidanganya?
Next time usimwache, mnunulie pia. Mume anakunywa?
Hapo hajasema.
Mume akunywa.
Yeye amesema tu mimi bibi yangu alinidanganya na nimemfumania.
So Mwala,
Wako kila mtu wa mama wote.
Okay, bibi mwenyewe amesemaje?
Sasa bibi aliporudi kwa nyumba si ndo alimuuliza. Si uliniambia ukunywaji? Anasema alikuwa tu anakalisha wenzake.
Akamtolea exhibit.
Kuwakalisha ni kufunua chupa.
Akamtolea exhibit.
Akamwambia niliwaona lakini hamkuniona.
Picha amepiga.
Mimi niliwaona nikaenda nikatoka pole pole.
Ndio hii hapa.
Picha si ndio hii?
Msamehe tu.
Huyu hata mimi nafukuza.
Unamsamehe.
Hakuna. Atembee.
Uzuri Mwala hukumpata kinywa na mwanaume, alikuwa tuna dada wenzake.
Hapana. Lakini alinidanganya. Kumbuka uongo ni dhambi.
Okay, let me ask you Mwala.
Hata Biblia imesema uongo ni dhambi.
Kama wewe ndiye msafi, rusha mawe. Wewe uongo wako?
Hatuko tunaoshana hapa ati kujua mtu msafi na si msafi.
No, nasema tayari, nasema huyo mwanaume ndio nasema huyo mwanaume tukianza pengine kuhesabu makosa yake hata
Si ndio, lakini sasa hujanipata na makosa yangu mimi.
amsamehe.
Tumempata na akumsamee nini? Huyo ni muongo na atamdanganya vitu mingi.
Na alikuwa anakunywa na wanawake wenzake.
Tembeza mtu.